Anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, utukufu wako uje hapa duniani kama huko mbinguni. Yesu anasema mswali hivyo. Haya, tufanye sasa. Mungu yuko tumboni, utaswali vipi? Baba yetu uliye tumboni, inaingia akilini? Haingii hiyo. Waislamu takbiri, Waislamu takbiri. Haya, sikilizeni vitabu vinavyosema sasa, sikilizeni. Waibrania 3:1. Mpe mprimatu huyu,
Kitabu cha Imprimato Waebrania 3:1 ndani
mpe mprimatu. Waibrania 3:1, imprimatu, alafu na ufafanuzi. Sikilizeni, mimi situmii Qur'ani, natumia Biblia hapa. Fanya haraka ya haya.
Waebrania 3:1 na ufafanuzi inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu
Naam, safi. Nani? Biblia inasema Yesu ni mtume. Hebu nenda ufafanuzi wa 3:1 hiyo hiyo.
Kristo. Kristo ni mtume kwa sababu alitumwa na Mungu.
Kwa sababu Takbir. Sili hapa andiko kwenye Biblia ili hapa. Ili hapa. Imprimatu hiyo hapo hiyo. Ibrania 3 ufafanuzi 3:1. Huko haifutiki, iko. Iko hiyo. Kristo ni mtume kwa sababu alitumwa na Mungu. Akasema soma Qur'ani 10:90. Haya soma. Sikaitoa yeye, tunaisoma sisi. Soma hiyo 10:90 ndio inasema Yesu ni Mungu.
10:90 ndani ya Qur'ani.
Tunaisoma 10:90, soma hiyo hapo.
Na tuliwapitisha wana wa Israeli 10:90.
10:90.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani sura ya 10 aya nambari 90.
Naam. Si ulisema tusome, tunaisoma.
Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhuluma na ujeuri, hata kulimfikia Firauni kuzama, alisema, naamini ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli.
Safi. Naam. Aya sasa sikilizeni. Sikatoa hii aya. Haya mimi naifafanua sasa. Anayesema hapa ni Musa. Hiki ni kisa cha Musa na Firauni. Haya nakuulizeni nyinyi, wakati wa Musa Yesu kazaliwa? Haya, Mungu gani alikuwa anaabudiwa wakati hajazaliwa? Haya tuchukue hii, wanayemwabudu hao ni wana wa Israeli. Sasa ni wapi sasa? 10:84 Qur'an. Hiyo hiyo soma sasa.
10:84 ndani ya Qur'ani anasema, na Musa akasema,
Wewe sikiliza hiyo aya, Musa huyo na Firauni wako. Na Musa akasema
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
safi. Naam. Takbir. Kumbe hao watu wa Musa walikuwa Waislamu. Haya nakuulizeni, Waislamu wanamwabudu Yesu? Sasa ulikuwa unaongea nini hapa? Yesu kuna watu wanakuabudu hapa, ni sawa? 15:7 Mathayo.
Enyi wanafiki, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa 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 huniheshimu kwa midomo, nao huniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Rudia tena. Safi. Anasema nini? Ufanyeje? Alafu Takbir. Hapa Yesu aabudiwi. Hapa Yesu, mada hapa Yesu ana sifa ya ungu au anafaa kuabudiwa? Mada ya hapa sifa ya ungu hana, kwa sababu kapitia kwenye utoto, kakaa tumboni kama tulivyokaa sisi, katairiwa kama tulivyotairiwa sisi, amekufa kama walivyokufa wengine. Haiwezekani Mungu atangulie kufa alafu waliyewaumba wabaki hai. Sasa tufanye mfano, tufanye mfano, tufanye mfano, tufanye mfano, tufanye mfano wa Wakristo. Yesu ni Mungu. Tufanye mfano, nachokuwa mfano. Yesu kafa siku tatu. Anayetoa riziki Mungu, anayetoa jua Mungu, anayeingiza jua usiku Mungu, anayeua Mungu. Swali, katika siku tatu alizokufa Yesu, binadamu gani alikufa wakati Mungu kishatangulia kufa na yeye ndio anayepokea roho?
Ya kwanza. Pili, ni Mungu gani aliyogawa riziki wakati yuko kaburini siku mbili? Tatu, kama siku hiyo wewe ungekuwepo alafu ukaulizwa unamwabudu Mungu gani, ni nani angeweza kudiriki kwamba Mungu yangu kafa na mimi binadamu niko hai? Nani? Hoja za kitoto tu, hoja za kitoto. Hebu tumuulize Yesu kwanza. Tunamuuliza kwanza, we Yesu kwanza unasemaje? We Mungu anasema 4:41 Luka anasemaje?
Yesu anasema katika Luka 4:41, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji na vijiji, maana kwa ajili hiyo mimi Yesu nalitumwa.
Fanya haraka yaya. Nimefanyeje? Takbir. Yesu katuma. Alafu yule kijana mlijua alisemaje? Sikilizeni nyinyi mmesahau, mimi nilikuwa namfuata. Akasemaje? Yesu alikuwa Mungu. Baada ya kuwa Mungu akawa binadamu. Kwa hiyo angekuja kama Mungu watu angemuogopa. Alivyosema yeye, namnukuu, akasema Yesu alikuwa ni mwili. Haya, tuchukulie sasa Yesu kishakuwa mwili tayari. Sasa swali linakuja kwao, wakati Yesu ana mwili, Mungu ni nani? Kishavaa mwili tayari, Mungu ni nani? Waislamu ni ujanja ujanja. Tunarudia tena, akitokea mtu akisema Yesu mwenyewe anasema, mimi si nimetoa hapo 8:40 Yohana.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyewaambia iliyo ya kweli, niliyoisikia kwa Mungu.
Basi
Ibrahimu jamani hakufanya hivyo.
unaona jamani, mmemwona wenyewe anasema, jamani, mbona mnataka kuniua mimi mtu? Sasa wewe simama, wewe Simbaulanga, huyo nani? Yesu aseme mwenyewe, mnataka kuniua mimi Mungu. Ikipatikana haya hiyo mimi naritadi leo. Nani na nani yuko tayari ikipatikana haya hiyo ache Uislamu? Mkono juu. Tenda hiyo. Tenda hiyo, takbir. Waislamu takbir. Waislamu, nataka nimalizie kwa aya moja hapa nimeandika. Akasemaje huyo? Mathayo huyo huyo. Anasema Yesu ni Mungu. Akanukuu ipi? 1:23 Mathayo. Haya, soma sasa. Wewe umesoma, mimi nairudia.
Kama neno lilivyonenwa na nabii Isaya likisema, tazama bikira atachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake ataitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Haya, tunalichukua andiko, mimi nalifafanua sasa. Tazama bikira atachukua mimba. Nini maana ya bikira? Bikira ni mwanamke ambaye hajaingiliwa, atazaa mtoto mwanamume. Safi kabisa. Haya, tufanye bikira akapata mimba kafa. Haya, huyo Mungu tunampataje? Ndio Mungu, ndio bikira kishakufa, alafu wakati anakufa Mungu yuko tumboni.
Haya.
Muda tayari. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru mhadhiri wangu kwamba kuonyesha malalamiko, maana kuna wengine wakiambia muda umekwisha wanashangaa, he, umekwisha. Mwenyekiti mwenza.
Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nashukuru mheshimiwa sasa hivi alivyokuja kidogo brain zake zimekaa vizuri. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza zile hoja zangu nilizozipitia amekubaliana nazo. Swala la Yesu kutuma mitume, kuchagua malaika, Mazinge akasema haina shida. Sawa kabisa. Lakini akasema kwamba Yesu mbona anasema nyinyi msalipo salini hivi? Kwanza wewe ungekuwa ungejiuliza kwa nini Yesu asiseme tusalipo? Tusali hivi. Yaani hapo ungekuwa makini. Yesu anasema unaposali salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Hivi niwaulize Wakristo, Yesu leo yuko wapi? Si yuko mbinguni? Kwa hiyo Wakristo wanaposali wanamsalia nani? Wakristo, haleluya. Yaani hapo ngoma draw. Yesu alikuwa anafundisha, anajua kuna wakati atatoka hapa. Wabesha nielewe Waislamu.
Na Waislamu wazuri kweli wakielewa wanafurahisha. Au mnasemaje hapo vipi? Wakristo haleluya! Vizuri kabisa. Kwa hiyo Mazinge umesaidia upelelezi. Umesaidia upelelezi kwamba Yesu kumbe anatuambia tusali. Kumbe yeye hasemi tusalipo, anasema msalipo. Ina maana yeye haimuhusu. Hiyo moja. Lakini jambo la pili akasema Yesu ni mtume. Hii nilishakujibu. Nilikujibu wapi? Nilikujibu wa Filipi 2:5. Hebu rudia hiyo.
Filipi 2:5 inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Ndio. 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 Sikiliza Mazinge hapo, hujaipitia hii haya. Yaani hii imeona ila hii ndio jawabu lako lote. Yaani Yesu unapomzungumzia katika mwili, hili ndio jawabu lako. Mazinge akaiweka pending. Kwa nini usingeipitia kama wewe mjanja? Hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Yaani Mungu katika roho, sasa anakuja katika mwili.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Anajifanya kuwa una utukufu.
akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Jamani, si nimejibu hapo? Akatoa namna ya mtumwa. Ina maana anatumika, anawatumikia watu. Sasa unafikia ataitambulishaje? Akatoa namna, akawa ana mfano wa mwanadamu. Sasa Waislamu hata wajui mfano. Jamani, mfano sio kitu halisi. Ufafanuzi
Ufafanuzi inasema kitu cha kushikamana nacho.
Ndio. Ndio.
Si kwamba Kristo kwa kutoa ubinadamu alipoteza uungu wake,
Ndio. Hakupoteza uungu wake, bali
hasha, bali kwamba alijificha uungu wake katika utu, hata wengi hawakumtia maanani kama Mungu.
ndio. Wakristo haleluya. Mazinge anafurahi. Habari ndio hiyo. Umesikia bale? Ndio maana Mazinge leo hakumtia maanani kama Mungu, kwa sababu yeye anamjadili katika mwili. Sasa Mazinge ataelewa? Haelewi, kwa sababu yeye anauhoji mwili. Lakini ule mwili ni nini? Hapo mwanzo kulikuwako neno. Yohana 1:1. Mwili umepatikanaje? Yohana 1:1.
Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. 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 Jamani, neno ni Mungu, neno la Mungu ni Mungu. Huyo neno akafanyaje? Mstari wa 14.
14 inasema naye neno alifanyika mwili.
Ndio. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu kafanyika mwili. Waislamu mnahoji mwili kitu gani bwana? Ndio maana anasema yule kwa nini alivyokufa? Jamani, kinachokufa ni nini? Kinachokufa ni mwili. Sasa wakati Yesu akauliza swali, wakati Yesu amekufa, kwa maana yake Yesu nani alikuwa anaendesha dunia? 3:13 Petro
Petro wa kwanza 3:13 18
18 hapo. Wewe unafahamu mchezo na Yesu nini?
3:18 Petro wa kwanza inasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja
Inasemaje? Ndio. Ule mwili ulivyoteswa,
kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
Ndio.
Mwili wake ukauawa,
Ndio. Unaona kilichouawa ni mwili, kilichouawa.
bali roho yake
Bali roho yake ikahuishwa.
akahuishwa,
Kwa hiyo akaenda wapi?
ambaye kwa hiyo roho aliwaendea roho waliokaa kifungoni.
Wakristo haleluya. Roho hiyo ikaenda kuzimu kwenda kuwahubiria wale ambao walikosa kweli hapo zamani. Waislamu wanaelewa hapo. Yaani inauma. Wakristo haleluya. Sasa basi tunaendelea kusema, akasema hivi, unajua watu wa Musa walikuwa ni Waislamu. Nani kakwambia? Wakorinto wa kwanza 10:1.
Wakorinto wa kwanza 10:1.
Wewe walikuwa Waislamu, watu wa Musa walikuwa Waislamu wapi?
Katika jina la Yesu nasoma.
Inasemaje?
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa
Ndio. Ndio. Ndio.
Waislamu wa nini?
Wawe watu wa Musa.
Sasa anayebatizwa anakuwa Muislamu? Waislamu anayesema anayebatizwa anakuwa Muislamu, mikono juu. Kimya. Endelea. Endelea.
Inasema wote wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Ndio. Wakabati. Ndio.
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata.
Mwamba gani?
Mwamba huo na mwamba huo ulikuwa ni Kristo.
Ndio. Wakristo, haleluya! Mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Sasa tumuulize Yesu, wewe ulikuwepo kipindi hicho?
Ufafanuzi wake.
Ufafanuzi kwanza. Inasemaje?
Kwa Paulo mwamba huo ni kielelezo cha Kristo ambaye yupo tangu milele na aliyetenda kazi katika historia ya taifa la Israeli kabla ya kujifanya mtu.
Ndio. Unaona maneno haya? Bwana Yesu asifiwe.
Maana Yesu aliingia katika historia yetu alipotwaa mwili.
Ya nini? Unaona maneno? Unaona maneno? 8:58.
Inaendelea kwa kusema 8:58
8:58. Nimebakiza dakika 3. 8:58.
Yohana
8:58 Yohana.
8:58.
Wewe unafikiri Yesu hakuwepo kipindi hicho? Sikiliza mwenyewe Yesu anasema. Yohana 8:58. Alafu inasemaje?
8:58 Yohana inasema
Ndio.
8:58 naanzia 56 inasema, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
56 inasemaje? Ndio.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe Yesu, wewe Yesu, hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu?
Ndio. Yesu anasemaje?
Yesu akawaambia, mimi Yesu, mimi Yesu, mimi Yesu.
Akasemaje? Ndio. Soma.
Anasema kabla amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi Yesu niko.
Mimi Wakristo, haleluya. Sasa wewe nenda leo kamwambie baba yako leo. Mwambie hivi, wewe baba, kabla hujakuwako mimi nipo. Kama utakaa hapo. Wewe unafahamu mchezo na Yesu wewe? Akasema aya gani Yesu anasema mimi ni Mungu? Akasema yule. Alafu amesema tata Ufunuo 21:6. Njoo usilimu hapo. Njoo ubatizwe hapo. Njoo.
21 mstari wa 6 inasema, akaniambia,
Njoo ubatizwe hapa. Yesu anamwambia Yohana imekwisha kuwa.
imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Ni nini? Mwanzo na mwisho.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Yesu anasema
Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mtu wangu.
atalisi nini? Nini? Na sisi Mwasi wa Kristo, haleluya. Una mazinge, njoo ubatizwe hapa. 14:7 Yohana. Unaona njoo ubatizwe hapa. Anacheka, utabatizwa kweli leo.
14:7 Yohana inasema, kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba.
Yesu anasemaje? Kama mkalijua mimi mngemjua la Baba.
Tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
Nini? Tena tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Akasemaje? Bwana, yani utuonyeshe Mungu yatutosha. Yesu anasemaje?
Yesu akasema, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Aliyeniona mimi
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Wakristo, haleluya. Habari ndio hiyo.
Haya, asante, asante mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza hii mada ya leo ni mada ambayo kwa wenzetu ni ngumu mno. Kwa hiyo ningewashauri wa siku nyingine wasikubali mada hii kwa sababu inawadhalilisha sana. Sasa swali langu litakuwa ni dogo kulingana na mada iliyopo. Msomaji nafikiri yupo.
Na mheshimiwa.
Nisomee 3:11 Ufunuo haraka haraka.
Naam, 3:11 kitabu cha Ufunuo wa Yohana
Naam.
inasema 3:11,
Ufunuo, soma.
naja upesi,
Yesu yuko mbinguni anasema naja upesi.
shika sana ulicho nacho,
Anayemwamini Yesu ashike alichokuwa nacho. Endelea.
asije mtu akaitwaa taji yako.
Naam.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
Ndio. Subiri, sikia hoja ya msingi. Yesu anasema atakayeshinda nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Ina maana Yesu ana nani?
Mungu wangu.
Ana Mungu wake. Endelea.
Katika hekalu la Mungu wangu, yeye wala hatatoka humo tena kabisa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu.
Naam. Aha. Ndio. Yesu anasema ukiingia katika hekalu ataandika juu yako jina la Mungu wangu. Yesu anakuandika jina la Mungu wake. Swali langu, hili jina la Mungu wa Yesu ni nani? Ili Yesu awe Mungu, hili jina la Mungu wa Yesu ambaye Yesu anaandika kwa mtu aliyeko katika hekalu la Mungu, jina la Mungu wa Yesu ni nani ili Yesu awe Mungu? Swali langu ndio hilo.
Nafikiri swali mmelisikia, lakini msemaji akasema ningewashauri siku moja ama wakati mwingine waikatae mada hii kwa sababu inadhalilisha sana. Yawezekana labda wewe ndiye ambaye umedhalilika. Sasa ukahisi labda sisi Wakristo tumedhalilika, inawezekana. Ama tu na wewe utoke vipi ili Waislamu angalau wahamasike na wewe kutokana na kile ambacho nakisema. Inawezekana ni namna yako ya uongeaji. Mwalimu wangu alishamaliza mada. Kwa nini kamaliza mada? Bwana Yesu alipojielezea, amejielezea kama mwanadamu ambaye ameishi na sisi na akajiita mtume, na mazingira amesoma andiko Ibrania 3. Kwa hiyo unaweza kusoma andiko kwamba anajieleza kama mwana wa Mungu au kama mtumishi wa Mungu. Sasa wewe utadhalilika kwa sababu gani? Unajadili katika ulimwengu wa mwili. Hebu ngoja nimuulize Yesu. 21 Hamidu aya 41 Mathayo.
Na 21 Amidu,
21 Hamidu
aya ngapi mheshimiwa?
41.